Katika hali ambayo iliwacha wakazi wakiwa na mshangao, ugawaji wa chakula uliokuwa umeratibiwa kwa wale walioathiriwa na mafuriko makubwa ya Ijumaa umeahirishwa na kusababisha hasira na kufadhaika miongoni mwa jamii ambazo tayari zimefadhaika za Kisumu Ndogo na Pendua.
Haya, hapa sisi tumekuja tokea asubuhi, tumeketishwa mpaka saa hii hatujapata lolote. Mimi kwanza asubuhi sijakunywa hata chai.
Wakazi wenye hasira walionyesha kutoridhika kwao, wakitaja uharaka wa hali yao na hitaji la msaada wa haraka. Wengi walikuwa wamekusanyika kwa kutarajia msaada huo, lakini walikutana na habari zisizotarajiwa za kuahirishwa.
Jamani, Ruto mahali ulipo, tumekosa mchele, wali, tumeathirika. Wametufanyaje? Tunataka kujua sisi watoto tuwapa nini hivi jioni jamani?
Baadhi walielezea wasiwasi wao kuhusu kukosekana kwa mawasiliano kuhusiana na mabadiliko ya mipango na kuhoji sababu za kucheleweshwa. Viongozi wa eneo hilo sasa wako chini ya shinikizo kubwa kushughulikia haraka wasiwasi wa wakaazi walioathiriwa na kutoa ufafanuzi kuhusu wakati ugawaji wa chakula ulioahirishwa utafanyika.
Nasikia uchungu sana na hii serikali venye inatufanyia vitu ambavyo si vya kawaida jamani. Tumechoka huku kwetu, tumechoka tokea asubuhi, tuko na njaa.
Ucheleweshaji huo umeongeza changamoto zinazokabili jamii hizi, ikionyesha usawa kati ya kuratibu juhudi za kutoa msaada na kusimamia matarajio ya wale wanaohitaji. Huku wakazi wa Kisumu Ndogo na Pendua wakisubiri taarifa zaidi, tukio hilo linatumika kama ukumbusho wa umuhimu wa mawasiliano bora na utekelezaji kwa wakati katika juhudi za kukabiliana na maafa ili kupunguza adha ya walioathirika. Nikiripotia SOS TV, jina langu ni Davis John Kahinde.